Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Nitatembea kwa miguu hapa mpaka Mbagala. Kwa quality ya Yanga, kwa quality ya Yanga nitatembea kwa miguu hapa mpaka Mbagala.
Ahadi ndogo sana hiyo Nasoro. Hiyo ahadi ndogo sana hiyo. Simba inakuwa bingwa.
Wewe babu, watu wanaungaunga, alafu uje kufananisha na Yanga. Yanga ina quality, timu za taifa Yanga wachezaji wake wametoa 14. Kuna timu gani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Au unakuja kufananisha na quality ndogo hizi? Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Maana sisi peke yake tukisema tuiandae timu ya taifa peke yake, kuna sabu mbili hadi tatu zinakaa kwenye benchi, timu inaanza na sabu mbili. Wachezaji wa Yanga 17. Na bahati mzuri kesho tunaenda kuangalia wachezaji wa Yanga wanakutana wenyewe kwa wenyewe, kati ya Duke Abuya na naniu Dube Mpomolela mtoto wa mfalme, kati ya Kenya na Zimbabwe. Yanga Afrika unaizungumzia, ikicheza Burkina Faso unaizungumzia Yanga, utamzungumzia nani? Wewe unaniambia huyo mchezaji bora wa mwezi kaitwa kwenye taifa lake.
Hapana, hajaitwa.
Bora anakosa kuitwa. Bora anakosa kuitwa.
Tunaye golikipa Aishi Manula ni bora lakini hajaitwa timu ya taifa.
Alikuwa
Sasa hivi sio bora.
anacheza
Unamlinda mlango wa ndani hapa anamzidi Aishi Manula.
nani?
Hapa ndani hapa tunaye golikipa ambaye anamzidi Aishi Manula kwa ubora. Hapa ndani.
Yupo Msheli.
Twalibu Msheri mwenyewe hachezi pale.
Tokea aanze kucheza Msheli umesikia kapigwa goli 5.
Kwani magolikipa bora hawafungwi nyingi?
Ah, wewe bwana wewe.
Ah bwana Nasoro bwana.
Ulisikia wapi kipa kama huyo babu?
Wapo bwana wanafungwa bwana.
Ah bwana.
Iker Casillas aliwahi kufungwa na Barcelona goli 5 na alikuwa ni bora. Iker Casillas yuko Madrid pale.
Nani? Ah, uwezo ndio ulikuwa unaisha. Uwezo ulikuwa ushashuka Casillas, na baada ya mechi hizo Casillas hatujamuona tena kwenye ulimwengu wa mpira. Si ushaelewa? Ujue mpira una wakati wake. Mpira wakati wa Aishi Manula umekwisha. Ndio maana hata timu ya taifa kukosa kuitwa. Kocha Moloto yupo sahihi. Yupo sahihi. Kuna wakati wa wachezaji wameshuka kiwango. Si ushaelewa? Hadi timu ya taifa kocha kuna wachezaji wengine kawaacha, yupo sahihi, wameshuka kiwango. Ila Watanzania hawaendi kwa sasa na mpira wa sasa, ndio shida ipo hapo.
Sasa tutoe ushauri basi kwenye bodi ya ligi. Nini kifanyike hapa msimu mapema sana hapa ili sije mambo yasije yakaharibika. Naona Nasoro upande wa Yanga nyinyi hamuelewi mapema sana. Nini kifanyike?
Watulie, wahesabu miezi ifike ndio wachague hizo tunzo zao. Sio mwezi hujafika, sababu ligi yetu hata siku 18 hazijafika unatoa mchezaji bora wa mwezi. Hii aibu, unawashangaza watu. Watu hawakuelewi. Watu lazima wako walakini.
Mliwahi kulalamika kwa Dr. Khalid Aucho hata tuzo moja hapewi. Mliwahi kulalamika hivyo hivyo pia.
Sisi sio tunalalamika, sisi tunaongea vitu ambavyo vipo. Sawa? Ukizungumza hata Khalid Aucho, hebu nitajie kuna kiungo gani nchi hii namba 6 anampata Khalid Aucho? Sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki na Kati nitajie.
Hayupo.
Anakosaje tunzo? Hata kwenye kikosi bora kuingia. Kwa nini? Kwa sababu mpira uchezwi chumbani. Unajua shida wanachoumbuka kitu kimoja. Mpira uchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani, watu wanaona. Si ushaelewa? Zamani ilikuwa TV hakuna, tunadanganywa au watu hawaendi mpirani. Ila sasa hivi watu wanaenda mpirani, sawa? TV zipo, watu wanaona. Kwa hiyo watu kuwadanganya inakuwa ni ngumu. Au watu kuambia uongo kuwa ukweli, kitu hicho watu hawezi kukubali. Watu wataongea hapa hapa wamefeli, kwenye hili wamefeli. Kwenye hili wamefeli.
Tunawaambia nini sasa viongozi wa Young Africans kwa haya ambao mnaanza kulalamikia nyinyi kama wanachama, mashabiki, uongozi wa Yanga mnawaambia nini? Maana Engineer Hersi naye pia anayaona haya.
Usimtaje Hersi. Sisi hatuna ushauri wote wa kumpa Hersi. Hersi anajitambua. Ndio kiongozi, ndio rais bora kijana alokuja kuleta mafanikio ndani ya nchi hii. Hakuna mtu yoyote. Si ushanielewa?
Kwa hiyo Hersi hata afundishwi na wala hatuna haja kumfundisha. Sisi watu wa Yanga tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde kwa mabaya na watu wenye husuda wote. Sisi tunachomwombea tu. Sawa, lakini cha kumfundisha sisi Hersi hakuna. Sababu Hersi sisi tuna kiongozi ambaye mpira akacheza. Sio kama tumeokota okota huko tumeleta, kiongozi mpira akacheza, mpira anaujua. Kwa hiyo hatuna mashaka naye.
Nani wamekota ukota sasa viongozi wao wakawaleta?
Wapo kocha, wewe unasajili kiongozi, yani unaenda kumchagua kiongozi hata dada hajui.
Wakina nani? Kiongozi gani huyo?
Unamchagua kiongozi mtu wa siasa unaenda kwenye mpira, unataka mafanikio? Mimi sitaji, ila wametoa watu kwenye siasa wameleta kwenye mpira. Sisi hatujatoa kwenye siasa kwenda kwenye mpira. Sisi tumetoa kwenye mpira kaja kwenye mpira. Si ushaelewa?
Nimekuelewa.
Sisi hatujaleta watu wa siasa, sisi tumeleta watu wa mpira. Na watu wa mpira wanaona kazi yao. Sasa hivi ukizungumzia Hersi, umemzungumzia mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kuna mtu aliyewahi kuchaguliwa nchi?
Hakuna. Ilikuwa Babla Gonzalez lakini kwa bahati mbaya.
Hajachaguliwa mwenyekiti wa vilabu wa mpira.
Ilikuwa achaguliwe lakini kwa bahati mbaya.
Hawezi kuchaguliwa, akacheza wapi? Ujue watu wanaenda mpira, watu wa mpira wanaenda kwa mpira. Si ushaelewa? Watu wa mpira wanaenda kwa mpira, sio watu wanaokotana. Watu wameona huyu mtu ana kitu na anaonesha kabisa kitu. Kama wameona kuna vitu kavifanya Hersi, watu wanakuja kujifunza. Tumeona TP Mazembe wamekuja kujifunza hapa. Watu wengi wanajua labda wanakuja kujifunza mpira, wanakuja kujifunza maendeleo, au kwa nini timu inaenda kwa kasi. Watu ndio wanakuja kujifunza hicho. Ndio vitu wamefanya Hersi. Na Hersi si hatudanganyi. Yeye anaongea ukweli kabisa. Kama haiwezekani anatuambia haiwezekani. Inawezekana, inawezekana. Ndio sisi tunakubali, sisi hatudanganywi. Sisi hatuambiwi uongo kwa kweli. Sisi hatuambiwi. Sisi tunaambiwa ukweli tu. Na wala sisi msemaji wetu hawezi kwenda kuambiwa bwana kwa adanganya. Si msemaji wetu anasema ukweli, tunakubali. Na ndio msemaji mwenye medani ya kafu peke yake ndani ya nchi.
Tofauti na msemaji mwingine. Tumalizie na hili. Kuna timua timua hapa imeonekana ya makocha mapema sana. Namungo ikimfukisha virago Mwenye Zahera, lakini leo mchana Yusuf Dabo Azam FC naye pia amepewa mkono kwa heri. Ni sahihi kwa kipindi hiki cha haraka mechi mbili tu makocha wanafukuzwa?
Yusuf Dabo kaonewa tu.
Yupi haitakiwa kuondoka Azam?
Uongozi wa Azam. Uongozi wa Azam. Azam ndo hawana uongozi.
Dabo kaangushiwa jumba bovu tu.
Jumba bovu, hata hadi pale hata wamshushe Mourinho, Azam haifanyi kitu. Hata wamshushe Mourinho hawafanyi kwa sababu gani?
Mourinho
Wachezaji wa Azam wanaona swala la kawaida kupoteza mechi. Sio, unaelewa? Tofauti na timu zingine. Kwa mfano Yanga ukipoteza mechi lazima viongozi wanakuja, shida nini? Kwa nini? Hii mechi sisi tunaitaka. Azam hiyo vitu hivyo hakuna. Shehe wangu, Azam ukikosa tutafanya vizuri kesho. Tutafanya vizuri kesho. Uwezi Azam wakawa bora. Sawa? Hawawezi Azam wakawa bora. Huyu kocha ngapi anaondoka? Azam imetulia.
haijatulia.
Kwa nini sasa? Kwa nini kila siku wanaondoka nani tu makocha?
Makocha tu.
Kwa hiyo tuangalie na uongozi, kwa sababu Azam ndo wanaongoza kufukuza makocha. Hakuna mwaka Azam amemaliza na kocha msimu. Si ushaelewa? Kwa hiyo ukija kutizama kabisa, shida wametimua wachezaji. Mimi nakubali maneno aliongea Mpumelelo Dube. Dube anatoka Azam aliongea, kuna viongozi wao hawana haja ya mashindano, wana haja tu wakicheza timu fulani wakamie, timu fulani waachie. Ndio inaonesha. Ndio inaonesha kwa Azam. Na kama viongozi hao wataendelea, hawatofanya kitu Azam. Kwa sababu viongozi hao ndio wapo kila siku, lakini Azam bado mbovu. Kwa sababu Azam ilibidi iwe kama nani vile, Mamelodi. Sababu Mamelodi ndo kama Azam.
Na ingekuwa hivyo nyinyi mngefurahi nyinyi mashabiki wa Yanga na Simba.
Kwani Mamelodi watu mbona Mamelodi wanafurahi?
Mngependa nyinyi hapa.
Kwani Kaizer Chiefs haipo na Orlando?
Mkose ubingwa tu mpo tu hapa.
South Africa ipo Kaizer Chiefs na Orlando, ndo watani wa jadi hao. Sawa? Sawa.
Kule sio wamekubali kule, hapa nyinyi mtakubali.
Na hapa hata hapa kama yeye akifanya, wewe ukifanya bora, kila ukiwa bora, watu watakubali. Ujue watu hawaambiwi kubali. Watu wanalazimishwa kukubali.
Tuzo imetokea tu hapa tayari mmeanza na solo kushika mapanga.
Sasa si tunzwa mipango?
Mapema mmeanza kushika panga.
Hii tunzwa mipango. Hii tunzwa mipango. Sawa? Na hizi mechi alizopangiwa Simba za awali za mipango kusudi Simba ionekane ipo bora na kati mbovu. Ikae sawa kusudi watu wasianze kutukanana. Na ndio maana unaona mpaka leo mashabiki zao wamekuwa kama sigara kali. Mara hawaitaki timu yao wanataka Yanga, mara wapo huko hawajulikani.
Unamzungumzia Mchome hapo.
Sio simzungumzii Mchome peke yake, wapo wengi. Hivyo labda nikuulize swali moja.
Niulize.
Yanga ilikuwa na njaa miaka 4 hadi bakuli. Uliwahi kumsikia shabiki wa Yanga akahamia Simba?
Sijai kuiona hiyo. Sijai kuona.
Uliwahi kusikia?
Sijai kuona. Kwa akili zangu mimi sijai kuona.
Manchester imepotea kwenye sayari ya mpira. Umeona shabiki wa Manchester kaenda Liverpool?
Sijaona hiyo pia.
Hujaona? Hivi karibuni hapa Barcelona imepotea. Umesikia shabiki wa Barcelona hata kwenye mtandao anakuambia kama akahamia Real Madrid.
Sijaiona pia hiyo.
Sasa wanaohamia Yanga wana shida.
Si bora nyinyi mfly mnapata wageni? Au hamtaki wageni?
Sisi hatutaki wageni wanafiki. Sisi hatutaki wageni wanafiki. Yanga na Simba ina vinasaba. Hili nalirudia sana. Yanga na Simba ina vinasaba kwa sababu gani? Yanga na Simba haupendi ukubwani. Yanga na Simba unapenda tokea mtoto mpaka unakuwa. Uwezo ukaja kubadilika ukubwani. Yaani Yanga na Simba ipo kama kabila.
Hapo kuna mtu unamgusa hapo ndani ya mjengo hapo.
Si ushaelewa? Yanga na Simba ipo kama nini? Kabila. Kwa sababu gani nakwambia?
Hapo kuna mzee wangu hapo kuna mzee unamgusa hapa.
Kabila uami. Wewe nitajie, mimi nitaongea yote, mimi siogopi chochote juu.
Aliyekuwa afisa habari hapo unamgusa hapa.
Wewe unasemaje?
Kaja hapa. Ndio.
Katika watu si
Mbona kabadilika huyo?
naye mnafiki. Na Haji mnafiki.
Ana kadi ya wanachama kabisa.
Unaweza ukawa na kadi lakini mnafiki. Nakwambia kuna maneno Haji kaongea mimi mpaka leo siwezi kuyasahau.
Maneno gani?
Si ushaelewa? Kuna maneno sisi watu wa Yanga akatuambia. Sisi hatuwezi kuyasahau. Sio mimi, wapo wengi.
Maneno gani?
La kwanza alisema yeye hata ukimkata yeye ni Simba. Kwa hiyo hawezi kubadilika.
Moja.
Sawa.
Moja.
Sasa unaweza kukubali Yanga wewe? La pili, kuna kitu kimoja alikiongeaga. Alisema baba yake alikiwepo akimnunulia jezi za Yanga au nguo za njano tu, yeye anachoma moto. Unakumbuka hilo?
Ya pili hiyo.
Anaweza kuwa Yanga.
Si ndo mnaye hapa?
La tatu la mwisho, alisema baba yake katika mechi ya Simba na Yanga, sawa, yeye alificha viatu vya baba yake kusudi asiende kucheza mechi ya Simba na Yanga, ataifunga Simba. Sasa utasema Yanga
Lakini si yuko hapa na anatafutiwa nafasi.
ana kazi gani?
Anatafutiwa nafasi ya kufanya.
Nitajie sasa hivi ana kazi gani?
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.